Yes, karibu tena simulizi yetu inayoitwa Mimi katika Penzi Zito. Hiki ni kipande cha 11, kubwa ni kupitisha kidogo nyuma. Tulishia maeneo haya ambapo bibi yake Lohi, mama yake Lohi, shangazi yake Lohi walimwahidi Maya kumpa zawadi nono na zaidi nzuri sana. Kubwa, tuendelee kipande cha 11. Hii ni simulizi nzuri. Kama hujafuatilia kipande cha kwanza, unaweza enda anza kipande cha kwanza, utaielewa vizuri. Mimi langu jina Mr. King Vam. Twenzetu, hii ni VamTV. Subscribe, share, like, comment. Twenzetu. Lohi tangu siku aliponitoa bikra, hakuna zawadi aliyonipatia zaidi ya asante pamoja na maneno matamu. Mpaka niliwaza nimnunie, nimejitunza we na kuja kuambulia asante na kubembelezwa kwa maneno matamu tu. Ila huenda kuna kitu kizuri ananiandalia. Siwezi kumnunia chibaba wangu. Jamani, nampenda. Tayari moyo wangu ulikuwa umeshajaa 100% kwa Lohi. Siku hiyo usiku baada ya kula, Lohi aliniomba tuongee, nikamwambia sawa darling, I'm here. I love you. Mume wangu alitaka kujua malengo yangu. Je, ninaendelea na masomo? Nina plani kupata mtoto nikiwa na umri gani? Ninatamani kuwa nani kwenye future ya maisha yangu? Mimi ni mtu wa aina gani? Napenda vitu gani na kitu gani sipendi kufanyiwa? Kama mnavyojua, sisi tulijuana kwenye ndoa. Hakuna aliyekuwa anamfahamu mwenzie kiundani. Shule nilitaka kuendelea, lakini nilimwambia kwa sababu yeye ndo mume wangu tayari, akiridhia basi mimi nitaenda. Na kuhusu mtoto, ndoto yangu ilikuwa kuzaa baada ya ndoa. Kwa vile ndoa tayari, basi na mtoto niko tayari kumpokea. Nisije nikaanza kusema sitaki kuzaa sasa hivi, niletewe watoto wa nje nianze kulilia. About future, nilifunguka yote, nilimwambia pia vitu navyopenda pamoja na nisivyopenda nilivieleza kiundani, naye mwenzangu akaniweka wazi what he like, ni kipi hapendi. Kwanza ana wivu. Pili, hapendi usaliti. Anapenda kupewa muda na mwanamke wake waenjoy pamoja, washauriane kuhusu maisha yao na mengineyo mengi tu. Kuhusu usaliti, mimi hayo sio mambo yangu. Kizuri zaidi amenikuta bikra baba yangu, so ningekuwa kiruka njia hata hii bikra usingeikuta, nilimweleza. Tulipata kupiga stori nyingi sana, nikazidi kumfahamu Roy kwa wingi, naye akapata kunijua vizuri mimi mwanamke wa aina gani. Usiku ulipozidi kuwa mkubwa, tukaamua kujipumzisha. Siku iliyofuata Lohi aliniomba nijiandae tutoke. Sikujua tunaelekea wapi, na though sikuwa natembea vizuri bado, lakini aliniomba at least nijikaze tu kozi hatutochelewa kurudi. Tulijiandaa. Baada ya hapo akaniomba nichukue na kitambulisho changu. Nilifanya hivyo zeni. Baada ya hapo tuliwaaga wazazi wetu wakiwepo nyumbani, tukatoka. Mimi sasa ni raha sana kuolewa na mwanaume mnaenda afu mnaendana afu awe na maisha ya kifahari. Mkiwa mnatoka mnajichagulia tu, leo tutoke na gari gani, na mkiwa mnatembea muda wote kwa ushirikiano, mkono wako kiatu chake, kikifunguka kamba anainama kunifunga. Loli, nilijikuta nampenda sana Lohi kama sina akili vizuri. Mtoko wetu wa siku hiyo ulienda kuishia katika benki fulani hivi. Bebi alienda kunifungulia account bank, tulifanya exchange ya zile pesa nilizopewa na anti wangu mie. Baada ya hapo nikafungua akaunti nikazieka.
Lohi pia alinihamishia kitita cha pesa kutoka kwenye akaunti yake akaniingizia kwenye akaunti yangu. Aliniambia nitakupa chochote kile kilicho ndani ya uwezo wangu. Maya, wewe ni mwanamke wa maisha yangu na mimi ndo mwanaume wako wa kwanza, na ahidi kukujengea historia nzuri ya mapenzi na kamwe sitokuja kukuriza. Wewe na huyo muharifu wako mlishawahi kuambiana hivyo au nyie kazi yenu ni kukoromeana tu? Krrr, krrr. Basi hiko ni kilikuwa kipande cha 11. Tukutane kipande cha 12.